Bila shaka ni katika maelekezo. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kwa hiyo inakamilisha, lakini vile vile tuna eneo ambalo tulitoa maombi, ni eneo la jamii, liko upande wa kushoto hapa. Hili unaoliona hapo ni uwanja wa jamii ambao kwenye maziko, kwenye harusi, shughuli za maulidi, mambo yote yanafanyika hapa. Lakini panahitaji kuwa na jengo imara, na tulikuwa tunataka hawa wafadhili watusaidie kuwa jengo hili iwe sehemu ya chini ni sehemu ya kijamii, ibakie kama ilivyo, lakini tufaidike na eneo la juu kwa kuelekea juu zaidi, kwa sababu likijengwa imara uzuri, basi tutapata kutumia eneo la juu. Na tulikuwa tumedhamiria kuwa yale matunda tuliyopata kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi ya kutufanyia kila jitihada na tukuweza kusoma, basi tufungue chuo hapa tuweze kusomesha watoto wetu. Wengine wanasumbuka hapa, watoto wengi wanavuka hapa na wanavuka barabara wanaenda upande wa pili kwa ajili ya kusoma. Kila siku wanavuka barabara hiyo kwa kupata wafadhili watu kuwasimamisha simamisha, lakini tukipata eneo lilokuwa la utulivu na watoto wetu wataneemeka sana. Mwenyezi Mungu inshallah akulipe kila la kheri. Karibu sana katika msikiti wako. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndio sehemu ya uwekaji wa jiwe la msingi inshallah katika ujenzi wa huu msikiti ambao tunaudhamiria. Huwa tuna kawaida ya michango hapa na ndio sasa hivi inaendelea huko nje kwa ajili ya ujenzi huu inshallah. Mimi nisizungumze.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Mufti, imamu wetu, uongozi wa msikiti huu, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuipata sala ya Ijumaa hapa katika msikiti huu wa Mbuyuni. Binafsi nimefarijika sana kupata nafasi ya kujumuika na waumini wenzangu katika eneo hili, na alhamdulillah tunamshukuru kwa makaribisho niliyoyapata na kwa dua na kupewa nafasi ya kutoa salamu kwenu. Sasa nimesimama kwa madhumuni ya kutoa salamu. Sina nasaha zaidi ya zile ambazo tumezipata kupitia kwenye hutuba ya leo, zitoshe kabisa, alhamdulillah. Nadhani amesema mambo makubwa ambayo sote tukiyazingatia basi tutakuwa tumepata jambo kubwa sana leo kupitia hotuba ile. Na kwa ufupi tu ni mambo mawili yaliyosema. Moja ni umuhimu wa kudumisha amani katika nchi. Ukiwa na amani, mambo mengine yote unayoyataka yatapata wepesi. Ikikosekana amani, hakuna litakalofanyika. Si maendeleo tu, hata ibada hazifanyiki. Kwa hivyo ninashukuru kwamba msisitizo umeweka katika swala la wananchi kudumisha amani katika nchi. Imetolewa mifano ya nchi kadhaa ambazo hakuna amani na tunaona kupitia vyombo vya habari kule hata kuabudu wanashindwa, kuachilia mbali mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hivyo tudumishe amani. Lakini la pili lilozungumzwa ni swala zima la kudumisha ibada zetu baada ya mwezi wa Ramadhani. Tumejifunza, tumetekeleza mambo mengi makubwa makubwa ya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Tuna wajibu wa kuyaendeleza katika miezi iliyobaki. Kwa hivyo nisiendelee kwenye eneo hilo. Imamu hatibu wetu leo ameyaeleza vizuri, sote tuyazingatie. La mwisho nataka kusema ni swala la uendelezaji wa huu msikiti kama ilivyosemwa na imamu hapa kwamba kipo kiwanja kinachotaka kuendelezwa. Msikiti huu wa zamani hautoshi, mdogo, lakini kuna eneo la jamii hapa pamoja na madrasa. Basi kwa sababu eneo la Mji Mkongwe lina masharti katika ujenzi, huwezi kujenga unavyotaka, na tumeelezwa hapa kwamba mamlaka itafanya michoro ili iendane na masharti yanayotakiwa ya ujenzi katika eneo la Mji Mkongwe. Inshallah, kwa kuwa waumini mnachanga, Basi na mimi nitakuungeni mkono itakapokamilika ile ramani, ili tuweze kwa pamoja kujenga kile ambacho kitapaswa kujenga hapa, iwe msikiti wa kuonyesha, wa kuongeza ukubwa, lakini vile vile eneo la jamii kwa masuala ya jamii yanayofanyika hapa na madrasa kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hivyo ahadi yangu kwenu, inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na uwezo, nitakuwa mmoja katika ambao tutashirikiana katika kukamilisha azma yenu hii. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii niushukuru uongozi wa msikiti, lakini nikushukuruni na nyinyi waumini nyote. Tumemaliza sala ya Ijumaa, lakini hakuna aliondoka. Nyote mko hapa kuweza kupata salamu zangu na kushukuruni sana. Mwenyezi Mungu atuongezee kila la kheri. Tunakuombeni muendelee kutuombea, muiombee nchi, muombee na viongozi wake, ili Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani na atuwezeshe kuyatekeleza yale yote ya kimaendeleo tuliyoyaahidi, na insha Allah tuwe na amani ya kudumu katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.